Mungu alikuwa hajainyeshea nchi bado. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuilima ardhi. Mtu hayupo, na wakati tunaambiwa Mungu alishaumba, na Mwanzo 1:31 anasema kila kitu Mungu alichokiumba akakiangalia akaona ya kuwa ni nini? Ni chema. Maana yake inakuwaje huyu mtu hajatokea sasa? Na wakati tulishaambiwa ameumbwa na tunaambiwa ameshabarikiwa, lakini tunakuja sura ya pili anasema huyo mtu hayupo. Sura ya pili tunakuja anasema hata majani ambayo tunaambiwa kule mwanzo Mungu alitamka itokee miche ya miti na matunda, ikatokea. Sura ya pili tunaambiwa hakukuwa na mche wa nini?
Mche kondeni bado, wala mboga ya kondeni,
Hakukuwa na mche kondeni bado, wala mboga, hakuna chochote kilichotokea. Kwa sababu gani?
kwa maana Bwana hajainyeshea nchi
Bwana hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Maana nyingine ni kwamba Mungu alipokuwa anaumba kwenye mstari wa 27, Mungu alikuwa anaumba rohoni kwanza. Na hapa sasa Mungu baada ya rohoni, Mungu ndo anakuja kufanya hicho kitu mwilini. Maana yake anamtengeneza mtu wa mwilini, na utashangaa huyu mtu anaanza kwenda na kufanya kama vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kujua maisha ni ya kiroho sasa, angalia baadaye, baada ya shetani kuingia kwenye bustani, kumvuruga uhusiano wa Adamu na Mungu na pamoja na Hawa na Mungu. Kuanzia pale Mungu anachokitamka kwenye maisha ya wale watu ni laana. Mungu alitamka tu maneno. Maneno yanawezaje kuathiri uchumi wa mtu? Yale maneno rohoni sio kitu cha kawaida. Rohoni maneno yako ni roho. Yesu anasema maneno haya ninayowaambia ni nini? Ni roho. Tena roho ndiyo itiayo nini? Uzima. Maana nyingine ni kwamba kuna mtu maneno yake akikutamkia ni roho, lakini ni roho inayotia nini? Mauti. Kuna mtu maneno yake akikutamkia ni roho, ni roho inayotia magonjwa. Kuna mtu maneno yake akikutamkia ni roho, ni roho inayotia umaskini. Maana yake kila neno linakuwa limebeba aina fulani ya roho. Ukiona mtu anakuambia wewe hutazaa, maana yake hayo maneno yake ni roho ya kutokuzaa anaielekezea kwako. Ndio maana mtu yeyote anapokutamkia kitu usinyamaze. Akikwambia utazaa, malizia kwa kumwambia nitazaa na watoto wangu watazaa. Yaani tutazaa mpaka sisi ndio tutaijaza hii dunia kwa uzao sasa. Usinyamaze. Mtu akikwambia utakufa, usinyamaze. Ukinyamaza unakuwa umeipa nafasi ile roho ya mauti kutenda kazi kwenye maisha yako, kwa sababu haina kizuizi. Ila kizuizi kitasimama pale ambapo na wewe utaamua kujibu. Ndio maana nilikueleza siku moja hapa, shetani alikuwa akimwambia Yesu fanya hivi, Yesu anamwambia imeandikwa. Yesu alikuwa anakisa anakuwa msemaji wa mwisho kila saa. Jaribu la kwanza limekuja, Yesu akawa msemaji wa mwisho, akasema imeandikwa. Shetani akaenda tena akarudi mara ya pili, Yesu fanya hivi. Alafu anamwambia vitu vidogo tu, lakini hata hivyo vidogo Yesu alikuwa anajua angeacha kuongea, lile neno la shetani limebeba roho ya kuanguka, limebeba roho ya kutengana na Mungu, limebeba roho ya niseme ya kumuondoa kwenye mapenzi ya Mungu. Maana yake angenyamaza, ile roho ingepata nafasi ya kutenda kazi. Usinyamaze. Bwana asifiwe sana. Aya, sababu nyingine kwa nini maisha ni ya kiroho. Nataka nikuonyeshe, nilikusomea siku moja hapa kwenye kitabu cha Luka sura 13 sura 11. Biblia inasema kuna mwanamke mmoja alikuwa amepindana. Amepinda mgongo na anaenda hekaluni. Watu wakimwangalia wanaweza kusema huyu mama ni pingili za mgongo zimepata shida. Huyu mama ni tatizo fulani lililo kwenye familia yao, ni sijui ukosefu wa kitu fulani kwenye mwili au homoni fulani zimetokea zimezidi au zimekuaje kwenye mwili. Lakini katika ulimwengu wa roho Yesu alipomwangalia akaona ni pepo amekaa kwenye mgongo wa mtu. Maana yake maisha ni ya kiroho. Kwa kusema hivi, usichukulie kitu chochote kimwili, usichukulie kitu chochote kikawaida. Maisha ni ya kiroho. Aliota ndoto mtu mmoja. Ndoto inamwambia akichukua vijiti, akasijui vimenya, akavifanyeje, akaweka mbele ya wanyama, wale wanyama watazaa aina fulani ya watoto. Alipotoka kwenye hiyo ndoto, alivyoitendea kazi ilikuwa kama alivyoona kwenye ndoto. Kuna mtu aliwahi kuota, ngoja sasa nikupe mfano. Na leo tutakuwa tunadili na vifungo sana vya kifamilia. Bwana asifiwe sana. Na ninakuhakikishia utaondoka ukiwa umefunguliwa katika jina la Yesu. Utamuona Mungu akikufungua waziwazi katika jina la Yesu. Kijana mmoja alisoma ushuhuda wake, alikuwa kila akienda akitaka kufanya jambo fulani litakaloinua maisha yake. Mfano akienda kwenye interview, siku ambayo ameomba interview, siku akiwa anaenda kwenye interview ataota ndoto fulani yupo kijijini kwao, alafu ataota kuna pombe fulani ya kienyeji ambayo inanyweka kule kijijini kwao. Ataota kuna watu watakuja watakuwa wanakunywa na ile pombe ya kienyeji. Na hiyo ndoto inakujaga siku ambayo kesho yake ndo anaenda kwenye interview, au kesho yake anakutana na mtu fulani wa maana ambaye labda atampa fedha ili akafanye biashara. Inakujaga mara nyingi kwenye matukio yale ya muhimu.
Ikawa inakuja wakati wa interview, kijana akishaota kesho yake akienda hakuna uwezekano wa kufeli. Mpaka ikafika mahali akishaona tu ile ndoto anaamua kuahirisha kwenda. Kwa sababu anajua by any means hata akienda hawezi akafaulu. Yaani anaweza akafika pale kitu kidogo au vyeti vyake vinaonyesha A A A, lakini msimamizi akiangalia anaona Z Z Z au anaona C C C au anaona B B B, anaona huyo hatufai. Sasa ili tatizo kijana hakulishughulikia. Kwa hiyo akaendelea na maisha yake, akaamini yeye ni wa kupambana tu kawaida hivyo hivyo, ameumbiwa shida. Ikafika wakati alitakiwa kuoa. Shughuli za maandalizi ya harusi akaanza vizuri, akaenda akaenda akaenda. Imefika siku ya harusi, yupo kwenye gari, yeye na msaidizi wake wamepanda gari moja. Wakati wakiwa wanaenda, wakiwa njiani, foleni ikawa kubwa, hawawezi kupita, wanachelewa kanisani. Kanisani bibi harusi ameshafika muda mrefu. Ni roho za kifamilia zinamfuatilia mtu. Nakwambia maisha ni ya kiroho. Wamepambana pambana, wametoka kwenye foleni, akiwa anajitahidi kupita pita kwa pembeni, mtu kakanyaga maji machafu yakarukia nguo za suti za harusi, kachafuka. Ikabidi yule msaidizi amwazime nguo zake avae, lakini ndio hivyo hazimtoshi. Yaani tukio lilifanikiwa kwa shida mno. Baada ya hapo ikabidi aende kwenye maombezi. Baada ya kwenda kwenye maombezi ndo anajua ni roho za kifamilia zilikuwa zinamfuatilia. Maisha ni ya nini? Ni ya kiroho. Ndio maana mtu anaweza akakwambia wewe utaniona, na kweli kabisa utaona kwenye maisha yako, utaona, kwa sababu anajua maisha yanaamuliwa rohoni. Jambo lingine ni kwamba chochote kinachofanyika rohoni ni cha milele. Yaani chochote kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho ni cha milele mpaka apatikane mtu wa kukibadilisha. Jambo lingine, mambo yanayotokea katika ulimwengu wa mwili hayatokei kwanza kwenye ulimwengu wa mwili, yanatokea kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndo mahali ambapo anaitwa behind the scene, mahali ambapo matukio ya maisha yanatengenezwa, mahali ambapo hatima za watu zinaamuliwa, mahali ambapo kesho za watu zinapangiliwa, ni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu yeyote usio na ufahamu wa kiroho, unaweza kukuta mtoto fulani wa darasa la pili ana akili na ufahamu wa kiroho, ni kachawi katoto ka darasa la pili, lakini kanampelekesha mtu wa miaka 30. Maisha ni rohoni, sio mwilini. Maisha ni rohoni. Sasa tuendelee na sababu kwa nini sio maskini. Kwa hiyo nikasema sababu ya kwanza ni laana. Laana. Lakini sababu ya pili tukasema moja kati ya kitu cha pili ni mtazamo. Tukasema mtazamo unaweza kuamua maamuzi ya mtu pia. Mtazamo unaweza kuamua hatua mtu atakazochukua. Maskini wengi wanawaza kila aliyefanikiwa ni Freemason, kila aliyefanikiwa anategemea nguvu za giza, kila aliyejenga gorofa huyu mtu inaweza ikawa ametoa watoto kafara. Si unaona amezaa mtoto mmoja, si unaona? Hayo ni masharti hayo. Maskini wanatafutaga sababu za kuonyesha wengine, yani kujitetea aendelee kubakia maskini. Kwa sababu akikwambia fulani ni Freemason, maana yake anataka kuonyesha kwamba mimi sio Freemason, mimi nitapambana kwa nguvu zangu mpaka nifanikiwe. Lakini maskini wengi wanaishiaga hapo hapo walipo. Hapo hapo. Kwa sababu ya mtazamo. Nikasema mtazamo ni jinsi unavyoamua mambo, mtazamo ni jinsi unavyohukumu vitu, mtazamo ni jinsi maoni yako binafsi kuhusiana na vitu. Na tukasema mtazamo wako unaweza kukujenga au kukubomoa. Nikasema pia mtazamo wako unaweza kuwa chanya au ukawa hasi. Nikasema pia mtazamo wako unaweza kuamua uwe mtu wa aina gani. Tuende jambo la tatu. Jambo la tatu nikasema maskini wengi wanavunja kanuni za nini? Za maisha. Hapa nikasema kanuni ya kwanza ni kanuni gani? Kanuni ya nini? Kanuni ya kazi. Maskini wengi hawapendi kazi. Wengi hawapendi kazi. Na tabia za maskini huwa zinafanana. Uvivu, usingizi. Uvivu, usingizi. Yaani ukimwalika kwenye kazi ataanza kuangalia ukubwa wa kazi. Ile kazi mimi siwezi nikafanya. Najua linavyowaka hivi. Maskini wengi ni watu wanaotafuta sababu ili wasiendelee kufanya kazi. Bila nasema mtu mvivu hata asubuhi pakikucha yeye akiamka atarudi kitandani, atalala, atakunja mikono ili apate usingizi tena. Maskini wengi wana akili ya kupata usingizi na sio akili ya kupata fedha. Yaani anajua mbinu zote za kutaka ulale. Atakushauri ukitaka kulala chukua Biblia anza kusoma. Hujawahi kusikia watu wanakuambia maneno hivyo? Huyo ni mtu mwenye mtazamo wa kimaskini. Na najua kama unataka kubadilika ubadilike, usisome Biblia ili usinzie, kwa sababu kuna mtu mwingine na unajua kabisa kwamba Biblia ukisoma unasinzia. Kwa hiyo na wewe umeamua kuchukulia hiyo kama tukio la kukubembeleza ili ulale. Unaenda kusomea kabisa pale kitandani.
Unafungua Matendo na unajua kabisa hata sehemu ulipofungua hauna mpango nao, unafungua labda, unajua kuna maeneo mengine kwenye Biblia ukiyasoma usipokuwa serious unalala kweli kama hauna roho ya Mungu. Unafungua kwenye yale majina ya hesabu, sijui huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa, sasa huyu akamzaa huyu zina maana gani? Mwisho wa siku unasinzia. Au hujai kuona hivyo vipengele? Mfano kwenye Mathayo 1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu. Sasa huyu akamzaa huyu, hiyo inanisaidia nini kwenye maisha? Bwana asifiwe sana. Tuachane hapo. Lakini nikasema maskini wengi hawapendi kazi. Jambo la pili nikasema kanuni ya mahusiano binafsi na Mungu. Hiyo ni kanuni ambayo maskini wengi hawaizingatii. Kanuni ya mahusiano binafsi na Mungu, na nikaeleza jinsi Mungu anavyoweza kumtajirisha mtu. Hebu nitajie vitu viwili ambavyo nilisema Mungu anaweza akavitumia kumtajirisha mtu. Au nilisema Mungu anawezaje kumtajirisha mtu? Nitajie mambo mawili haraka haraka. Jambo la kwanza, kwa kumpa nguvu ya kupata utajiri. Jambo lingine, kwa kumpa baraka. Jambo lingine, kwa kumpa neema ya utajiri. Jambo lingine, kwa kumpa mawazo makubwa ya vitu anaweza kufanya. Jambo lingine, ili andika, ili kuandika, andika kwa kumpa upako wa masuluhisho. Upako wa masuluhisho. Kuna watu wanatembea na hiyo neema ya upako wa masuluhisho. Maana yake hakuna changamoto itakayotokea kwenye jamii akose akili ya kutatua hiyo changamoto. Hakuna tatizo litakalotokea kwenye nchi ashindwe kutatua hilo tatizo. Watu wenye upako wa masuluhisho, ilipotokea corona waligundua kuna barakoa. Na hawakuona tu zile za hospitali, waliona tunaweza kutengeneza za kwetu loko. Wakaanza kutengeneza za kwao. Watu wenye upako wa masuluhisho akitokea Goliati hawakimbii. Wanaangalia nipige wapi ili aanguke. Upako wa masuluhisho. Wenye upako wa masuluhisho hawaangalii ukubwa wa tatizo. Wanaangalia ukubwa wa fursa unaopatikana kwenye hilo tatizo. Upako wa masuluhisho. Watu kama akina Yusufu. Mungu akitaka kutajirisha atakupa hiyo aina ya upako wa masuluhisho. Atakuwa na nguvu fulani ya kufikiri na kutatua vitu, uwezo mkubwa wa kuwaza na kugundua vitu. Bwana asifiwe sana. Lakini nikasema pia Mungu anatajirishaje watu? Jambo lingine? Ha? Sawa. Twende jambo la tatu sasa. Ni kanuni ya mahusiano na watu. Kanuni ambayo maskini wengi wanaivunja ni kanuni ya mahusiano na watu. Kanuni ya mahusiano na watu. Kanuni ya mahusiano na watu. Tufungue wote Yohana sura ya 5 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Yohana sura ya 5 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Yohana sura ya 5 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Naomba tusome kwa haraka.
Neno la Mungu linasema ndani ya hayo
Ndio. Ndani ya hiyo jamii,
jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
anasema kuna eneo ambalo wagonjwa wengi walikuwa wamelala kwenye hilo eneo. Unaweza kunipunguzia hiyo? Anasema kuna jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na watu waliopooza, wakingoja nini?
vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Maji yachemke.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Kwa maana kuna wakati malaika anaposhuka akaingia katika ile birika akaitibua maji,
Basi yeye anayeingia wa kwanza
yeye anayeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa, Biblia inasema anaponywa ugonjwa wake wote uliompata.
baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliompata.
Jana nilikuwa na baba, tulikuwa na baba mahali fulani, alikuwa anafundisha wanavyuo, walikuwa wana kambi ya maombi. Baba alisoma ile andiko. Nataka nikuelezee kidogo kama baba alivyoelezea jana. Baba alisema hivi, kulikuwa na mtu mmoja ambaye tumesoma hapo, Biblia inasema huyu mtu alikuwa amekaa hapo kwa siku nyingi. Na Yesu alipomuona tu alijua huyu jamaa, jambo la kwanza, sababu yake ya kutokupona ni kwa sababu hakuwa na mtu wa kumweka kwenye birika wakati maji yanapotibuliwa. Imagine kwa miaka 38 fursa ilikuwa inakuja siku zote, siku zote. Yaani siku zote fursa inakuja ya kumtoa kimaisha, lakini alichokosa ni mtu. Maana nyingine ni kwamba ukiangalia watu wanaokuzunguka, wakati mwingine unaweza kugundua pia kwenye haya maisha au kuna mahali hautaelekea, hautafika. Yaani wamejizungusha watu ambea, watu fulani ambao hawawezi wakakusaidia, hawawezi wakakusaidia kwa habari ya fursa au vitu vya maana vinavyotokea kwenye jamii. Huyu jamaa imaanishi kwamba alikuwa watu waliokuwa wamejizungushia, aliokuwa wamekaa karibu nao ni wagonjwa wenzake.
Amekaa na watu ambao hata wao wanahitaji msaada wake ili waweze kutumbukia kwenye maji. Na wakati huo yuko kwenye hilo eneo anaangalia, yani na yeye anatafuta mtu wa kumsaidia kwenye hilo hilo eneo. Anatafuta mtu wa kumsaidia. Eneo ambalo tumeambiwa wamekaa jamii kubwa ya wagonjwa na watu gani? Na vipofu. Yaani wengine hawaoni na yeye anategemea hao ambao hawaoni, maji yakitibuliwa waone. Sasa sijui wataona kwa macho gani, wambebe, wampeleke mpaka pale kwenye kisima wamtumbukize. Ni watu wa aina gani wamekuzunguka kwenye maisha yako? Hao watu waliokuzunguka wanaamua hatima yako. Watu uliojizungushia wanaamua hatima yako. Jambo la kwanza, andika kuhusu mahusiano. Kwa nini uwe makini na marafiki au watu unaojizungushia? Tunaona kwenye hii habari. Kwa nini uwe makini na mahusiano? No. Kwa nini uwe makini na marafiki au watu unaojizungushia? Kwa nini uwe makini nao? Jambo la kwanza, wataamua mwelekeo wa maisha yako. Watu wowote unaojizungushia wataamua mwelekeo wa maisha yako. Narudia tena, watu wowote unaojizungushia wataamua mwelekeo wa maisha yako. Biblia inasema enenda pamoja na wenye hekima, Mithali 13 mstari wa 20. Enenda, maana yake sio ukiona wenye hekima wanakatiza kushoto usibaki, nenda nao, kwa sababu mwelekeo wa maisha yako utaelekea hekima ilipo. Ukiona matajiri wanaendelea kulia, my brother, don't waste time, wafuate, elekea wanapoelekea. Na kanuni kubwa mojawapo ambayo Mungu anaisisitiza kwenye neno lake ni ufuasi. Ufuasi. Narudia tena, ufuasi. Angalia ni watu gani unaowafuatilia mara kwa mara. Kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Anasema basi msiwe wavivu. Jambo la kwanza, bali muwe wafuasi wa watu ambao kwa imani na uvumilivu walidhihirisha ahadi. Basi msiwe wavivu. Maana nyingine ni kwamba watu wengi ni wavivu kuwafuatilia watu wenye matokeo. Watu wengi ni wavivu kuambatana na watu ambao wanaweza wakainua kesho zao. Watu wengi ni wavivu kufuatilia. Yaani hata mtumishi wa Mungu, unajua kabisa huyu mtu wa Mungu nikimfuatilia kuna namna atayabadilisha maisha yangu. Lakini bila sema watu wengi ni wavivu. Na mpaka Mungu aseme basi msio wavivu, maana nyingine ni kwamba kuna namna pia inaweza ikawa hiyo safari inatia uvivu. Nakumbuka wakati Elia anataka kuchukuliwa na gari la moto, akawa anamwambia Elisha, kaa hapa, niache mimi niende, Bwana ameniagiza sijui Gilgal. Elisha anamwambia huko huko unapoenda na mimi nitaenda kama Bwana aishivyo. Elisha hakuwa mvivu. Angalia hatima ya Elisha inavyokuwa. Baadaye Elisha baada ya kufuatia kituo cha kwanza amezuiliwa, amefuata. Kituo cha pili amefuata. Kituo cha tatu amefuata. Elia anamwambia sasa naenda Jordan, anafuata. Na kumbuka Elia alimwambia utakaponiona nikiwa natwaliwa ndo nitakupa kile unachokitaka. Maana yake anayefuata mpaka mwisho ndio anayeruhusiwa kupokea vitu fulani kwenye maisha. Watu wengi wanaishia njiani, wanaanza vizuri wanaishia njiani. Ulianza kujifunza kwa habari ya urembo kwenye mtandao wa kijamii. Umeanza wiki ya kwanza kwa bidii, umefuatilia ratiba zako, lakini wiki ya pili mwendelezo umeisha. Watu wengi hawana consistency. Ulijipangia ratiba ya kufunga vizuri, mwezi wa 11 unaanza ile tarehe 1. Ukasema kila wiki nitakuwa nafunga zile siku tatu ambazo baba amesema. Wiki ya kwanza ukaanza vizuri, wiki ya pili mwendelezo umeisha. Na bahati mbaya zaidi ndivyo mwili ulivyo. Mwili wako hauwezi ukakuruhusu ukawa na jambo lolote. Kwa sababu nia ya mwili, Biblia inasema ni mauti. Nia ya mwili, mwili wako siku zote unakuwazia ufe. Halo. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anakunywa pombe, kinachotaka pombe ni mwili. Ni wazo la uuaji hilo. Ukiona mtu anatembea na mke wa mtu, ni mwili, wazo la mwili. Wazo la uuaji hilo. Yaani mwili unawaza huyu jamaa tumuangamize kwa namna gani. Sasa nilikuwa naongea kwa habari ya ufuasi. Tusome hiyo Waebrania 6 mstari wa 12. Amesema msiwe wavivu.
Neno la Mungu linasema, ila msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Msiwe wavivu. Maana yake inahitaji imani, lakini pia inahitaji uvumilivu. Nisikilize. Kama imani ni ngao, Basi uvumilivu inaweza ikawa ni bunduki sasa. Yaani imani ni bulletproof, kwamba ukipigwa hakuna kitu kinapenya ndani, lakini uvumilivu ndio silaha itakayokusaidia uweze kushambulia. Kwa sababu mtu yeyote mwenye imani unahitaji kuwa na uvumilivu ili uone, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na mambo ya nini yatarajiwayo. Na tunaposema yatarajiwayo, maana yake kuna kipindi hapo kabla ya hicho kitu hakijatokea. Naposema matarajio, maana yake kuna gap la muda hapo. Tukisema mtu ambaye anaamini atapata mtoto, maana yake kuna miezi 9 ya kusubiria huyo mtoto atokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitakachofanya mtu aendelee kuwa na ile ile picha na kuiamini ile ile picha kwa miezi 9 ni uvumilivu. Ukipoteza uvumilivu hautarithi ahadi yoyote hata kwenye neno la Mungu. Ukipoteza uvumilivu hautarithi ahadi yoyote kwenye neno la Mungu. Nirudi sasa kule kwenye nilichokuwa nakwambia kwenye kwa nini uambatane na watu, uwe makini na watu unaojizungushia. Nimesema wataamua mwelekeo wa nini wa maisha yako. Maana yake unaowafuata wataamua ni nini kikufuate kwenye maisha. Ukifuatilia watu ambao wanaongea ongea vibaya kuhusu nchi, hii Tanzania ni umaskini, Tanzania hakuna mtu anaweza kweli uwe tajiri kwa huu uchumi, haiwezekani. Utaishia hapo hapo hao watu wanapoongea. Nikakupa mfano, ukifuata wenye hekima unakuwa mwenye nini? Mwenye hekima. Kwa hiyo unachofuata kitaamua ni nini kikufuate. Lakini pia kwa nini uwe makini? Kwa sababu watu unaojizungushia wataamua aina ya mtazamo utakao kuwa nao. Maskini wengi, angalia marafiki zao, ni maskini wenzao. Watu ambao wakikaa wanaweza kuongea. Ukilima viazi Bukoba, Bukoba viazi vinatoka, lakini kufanyia kazi ile wazo wanajua, kufanyia kazi ile wazo hawafanyii. Ukianzisha biashara ya dagaa, dagaa tena kama wale wa wapi? Mimi najua mtu naweza nikakuunganisha na mtu. Yaani maskini wengi ndio stories zao, lakini wao hawafanyii kazi wanachokijua. Sasa ukijizungushia aina fulani ya watu wataamua pia mtazamo wako. Huyu jamaa kwa siku zote yule kwenye Yohana 5, kwa siku zote alizokaa pale alifika mahali akaona hawezi yeye mwenyewe kujipeleka kwenye. Hebu Biblia inasema alikuwa amepooza. Mimi naamini kuna watu walikuwa wanamletea chakula. Lakini kwa miaka yote aliyokaa alikuwa haamini kama anaweza akapona, kwa sababu amekaa na amezungukwa na watu. Kuna marafiki zake wengine walikuwa washakuwa marafiki zake kwa miaka 38. Maana yake kuna watu walikuwa wameshakuwa marafiki zake pale kwenye kisima. Wanaamini litokea la kutokea lolote tu hivyo hivyo itakuwa hivyo hivyo. Hata nikifia hapa hapa hamna shida. Ndugu ameshanikataa, mjomba hataki kuongea na mimi siku hizi, nikimpigia simu hapo, acha acha. Kama ni kufa acha nife, maisha ni ya kwangu. Kila mtu ana ya kwake. Kakaa pale miaka 38. Wanipe kitu asinipe, mimi nitaendelea kukaa hapa hapa. Jamaa ameridhika, hana mawazo ya kujenga, hana mawazo ya kumiliki hata mashamba makubwa, hana mawazo ya kufungua biashara yote. Mawazo yake amekaa kwenye watu wa kumsaidia, kwa sababu eneo alilokuwa amekaa pia ni watu walikuwa wanahitaji msaada. Kwa hiyo akili yake na mtazamo wake ulikuwa pia ni kuangalia ni nani anayekuja anisaidie. Hakuwahi kuwaza kwamba kuna siku na yeye anatakiwa kuwa msaada kwa wenzake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 13 na mstari wa 30 na kuendelea mpaka 33, inasema kuna watu walileta ripoti mbaya walipotumwa kupeleleza nchi. Waliporudi wakatoa ile ripoti mbaya, watu 8 tu walifanya taifa zima watu wakaangamiziwa jangwani, isipokuwa watu wenye umri wa chini ya miaka 20. Maana nyingine ni kwamba kwa ule mtazamo tu watu walivyosikia zile habari mbaya, Biblia inasema wakaanza kujiona wao ni kama panzi mbele za adui zao. Maana yake watu unaojizungushia, maneno atakayokuwa anakuambia sana ndo mtazamo utakao kuwa nao kwenye maisha. Ukijizungushia watu ambao wanasema uwezi ukawa kijana na ukawa mtu mkuu kwenye taifa au ukawa mtu mkuu kwenye dunia yako, ndivyo utakavyokuwa na ndipo utakapoishia. Jizungushie watu wa muhimu. Biblia inasema chuma unoa nini? Chuma, Mithali 27 mstari wa 17. Anasema chuma unoa chuma, na ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Maana nyingine ni kwamba watu unaojizungushia ndio wanaonoa akili yako na kuamua iwe butu, iwe sharp au iwe na makali kiasi fulani. Halo. Ndio maana Yesu hakuchagua kila mtu aambatane naye. Aliambatana na watu ambao akimwambia njoo tembea juu ya maji, anatoka kwenye boti anaanza kutembea. Hata kama anaona upepo, lakini anatoka anaanza kufanyaje? Kutembea. Yesu aliambatana na watu ambao akiwaambia haya, weka maji kwenye mabalasi, chukua mpelekee mkuu wa meza, ameshakuwa divai. Hawawazi mara mbili mbili. Alijizungushia watu ambao wakipata mikate mitano akinyanyua juu akishusha anaambia kagaweni, huyu amepewa mmoja, huyu mmoja mmoja, lakini anasema tukagawe, tunaenda kugawia. Wanaenda hivyo hivyo, wanashangaa inaongezeka njiani.
Jizungushie watu ambao wanawaza au wana mtazamo kama wa kwako. Jizungushie watu ambao wanaelekea kule unapoelekea. Jambo lingine, wataamua tabia na mwenendo utakao kuwa nao. Watu unaojizungushia wataamua tabia na mwenendo utakao kuwa nao. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 inasema hivi, mazungumzo mabaya. Mazungumzo mabaya. Maana yake mpaka mtu yatoke, ukisikia mazungumzo ni pande mbili zinaongea. Anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia nini? Njema. Maana yake kujizungushia watu wenye mazungumzo mabaya, tabia yako inaanza kubadilika. Kama tabia ya uchumi wako ilikuwa inaenda vizuri, inaanza kuporomoka. Biblia inasema kwenye Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, asiyesimama katika njia ya wakosaji, na asiyeketi barazani pa watu wenye mizaa. Kwa sababu ukikaa barazani pa watu wenye mizaa, na wewe utaanza kuwa mtu wa mzaa. Ukisimama kwenye njia ya wakosaji, mwisho wa siku na wewe utaanza kuwa mkosaji. Ukitembea na ukienda na shauri la watu wasio haki, muda sio muda, na wewe utaanza kuwa mtu anayetenda vitu ambavyo sio haki. Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Maana yake ukikaa na wenye dhambi watakushawishi tu kwa namna zote, na mwisho wa siku utakuta umekuwa kama wao. Watu waliojizungushia wanaamua tabia utakayokuwa nayo. Imagine hatima ya Amnoni ilivyoharibika kwa sababu ya rafiki yake mmoja mjinga. Wafalme wa kwanza sura ya ngapi? Ni Samueli wa pili sura ya 13 au Samueli wa kwanza sura ya 13. Samueli wa pili sura ya 13. Hebu fungua hapo haraka haraka. Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu
Neno la Mungu linasema, baada ya hayo alikuwa ni hiyo hiyo Samueli wa pili sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Absalomu alikuwa na dada yake anaitwa nani? Tamar.
Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda.
Amnoni ndugu yake sasa akampenda dada yake, yani amempenda dada yake. Ila kumpenda haikuwa shida. Shida alikuwa na rafiki fulani ambaye ana mawazo ya kijinga. Alimshauri jamaa akafanya ujinga.
Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyo msichana alikuwa mwanamwali.
Ndio.
Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote.
Akaona ni vigumu kwenye akili yake, aliona ni nini? Ni vigumu. Maana yake kwenye mtazamo wake aliona haiwezekani. Akatokea jamaa aliyebadilisha mtazamo.
Lakini Amnoni alikuwa na rafiki
Alikuwa na nani? Na rafiki.
jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi.
Jina lake Yonadabu.
Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana.
Ndio.
Naye akamwambia,
Akamwambia sasa, sikiliza mazungumzo mabaya yanaanza sasa.
kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku hizi?
Kwa nini unakonda hivi? Kwa nini ukonde?
Hutaki kuniambia?
Kwa nini hutaki kuniambia?
Amnoni akamwambia,
Amnoni akamwambiaje?
nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, ujifanye mgonjwa,
Mbinu sasa hizo, mazungumzo hayo sasa yameanza.
na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie,
Nataka dada yangu aje anipikie sijui mkate na nini, lakini
mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi, anipe mkate nile, na akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mikononi mwake.
Ishia kwanza hapo hapo. Ukiendelea mistari inayofuata, ukienda kusoma nyumbani, utaona Amnoni alianguka kwa sababu ya ushauri wa rafiki yake. Imagine rafiki yako ndo anakushauri namna ya kuanguka. Angalia watu waliojizungushia wataamua tabia na mwenendo wako. Samsoni aliambatana na Delila, kilicho alipoishia si mnajua? Maana yake urafiki, nimekuambia jambo la kwanza, unaamua mwelekeo wa nani? Wa maisha ya mtu. Maisha ya Samsoni alipoishia ni kwa sababu ya urafiki mbaya aliyokuwa ameutengeneza. Na urafiki mbaya pia unaanza kuugundua kupitia mazungumzo. Samsoni anaulizwa na Delila, nieleze siri ya nguvu zako. Mtu akitaka kukuteka, akitaka kukufunga, akitaka kukutesa, tena anamwambia eti mtu akitaka kukutesa akufanyeje? Hebu nieleze siri ya nguvu zako, ili mtu akitaka kukufunga akutese aweze. Mazungumzo haya, urafiki wowote ambao unaanza kunotice mazungumzo yasiyo ya kawaida, achana nao. Unaanza kabisa kuona, kwa sababu nikwambia ukweli, hauangukagi ghafla. Hauangukagi ghafla. Kuna aina ya mazungumzo utaanza kuyaona. Kuna vitu zamani alikuwa hasemi, lakini sasa hivi anaanza kusema. Na bahati mbaya, kadri unavyozidi kusikia, Ndivyo na roho ya hayo mazungumzo yanavyozidi kukuvaa. Itafika mahali hata kuanguka utaona ni kitu cha ajabu. Maana nyingine ni kwamba unahitaji watu ambao watakuwa na mawazo makubwa, watu wenye maono makubwa, ndio wawe marafiki zako. Ili wakiwa wanaongea kwa habari ya kushika milioni 100 ifike kwenye mahali na wewe kwenye akili yako uone milioni 100 kushika inafanyeje? Inawezekana. Usijizungushie watu wanasema, hey, wiki kupata 5,000 kweli ni kazi. Utaanza kuwa hivyo hivyo. Yaani ukipata 10,000 utaanza kuona ni muujiza. Jizungushie mtu anayewaza nitapata wapi milioni 50 mwezi huu wa 12. Nifungue biashara Kariakoo. Nifungue biashara sehemu fulani Afrika. Niongeze duka lingine la nguo. Ukijizungushia watu hivi na wewe utaanza kuwaza hivyo. Bwana asifiwe sana. Haya, urafiki pia unaamua maamuzi utakayokuwa unayafanya kwenye maisha. Amnoni alifanya maamuzi ya kijinga kwa sababu ya aina ya rafiki aliyekuwa ameambatana naye. Haya, eneo lingine, Wafalme wa Kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Kuna mtu mwingine anaitwa Nabii Kijana. Nabii Kijana alifanya maamuzi ya kipumbavu kwa sababu ya alikutana na mtu akamshauri. Na ushauri unaopokea sana itafika mahali utafanya maamuzi kulingana na ule ushauri. Nisikilize, ukitaka mtu afanye aina fulani ya maamuzi, jambo linlohitaji kufanya, mbadilishie huyo mtu taarifa. Ukimbadilishia huyo mtu taarifa, namna yake ya kufikiri inabadilika. Namna ya kufikiri ikibadilika, namna yake ya kuamua vitu inabadilika. Namna ya kuamua vitu ikibadilika, namna yake ya kutenda vitu inabadilika. Ukishamwambia mtu hii ni nguzo ya umeme, ukigusa unapigwa shoti unakauka. Kuanzia pale namna yake ya kufikiri inabadilika. Akiona tu mahali popote penye nguzo anajua ile ni hatari, pale kuna kukauka. Hata fanya maamuzi ya kushika. Maana maamuzi atakayokuwa anayafanya kila akiona nguzo ya umeme ni maamuzi yanayotokana na taarifa alizowahi kusikia kuhusu umeme. Nabii kijana akaharibu, akafa kwa sababu ya rafiki aliyekuwa ameambatana naye. Aya, jambo lingine, maana yake kama marafiki wataathiri maamuzi yako, jambo la mwisho ni kwamba marafiki wataamua hatua utakazokuwa unachukua kwenye maisha. Wataamua hatua utakazokuwa unachukua kwenye maisha. Twende jambo lingine. Kwa nini uambatane na watu au kwa nini uwe na watu kwenye maisha? Kwa nini uwe na watu kwenye maisha? Kwa nini uwe na watu kwenye maisha? Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4. Isaya 44 mstari wa 3. Isaya 44 mstari wa 3. Isaya 44 mstari wa 3. Isaya 44 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, kwa maana nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Neno la Mungu linasema, hiyo ni 43 mstari wa 4.
44 mstari wa 3.
Basi twende 43 mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nimekupenda.
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu akikupenda na akitaka kukusaidia, hakupi vitu, anakupa watu. Kwa nini anakupa watu? Jambo la kwanza ni kwa sababu watu ni muhimu kuliko vitu. Hapa nakueleza sasa kwa nini watu hawana mbadala kwenye maisha. Kwa nini watu ni wa muhimu kwenye maisha. Watu ni wa muhimu kuliko vitu. Watu ni wa muhimu kuliko fedha. Watu ni wa muhimu kuliko gari. Tukikuacha huku duniani peke yako, ukawa unamiliki kila dhahabu, ukawa unamiliki kila jengo, ukawa unamiliki kila kitu, hayo maisha yatakuwa hayana raha. Kwa sababu wanaofanya vitu pia, hata majumba ukiwa nayo hata 100 au 50 hayana thamani. Kwa sababu wanaofanya vitu viwe na thamani ni watu. Watu ndo wanaamua hii iuzwe 100,000. Watu ndo wanaamua thamani ya vitu. Watu ndo wanaamua hii Biblia, no, labda hiki kitabu kiuzwe 50,000. Watu ndo wanaamua thamani ya vitu. Lakini jambo la pili, jambo la kwanza nimekuambia watu ni wa muhimu kuliko nini? Kuliko vitu. Jambo lingine, watu ndo wenye vitu. Maana yake ukiwa unahitaji vitu kwenye maisha yako, watafute watu, usitafute vitu. Ukiwa unahitaji vitu kwenye maisha yako, watafute watu, usitafute vitu. Watu ndio wenye vitu. Sasa hivi uko hapa unamwamini Mungu kwa ajili ya kazi. Kuna mtu yuko mahali ni bosi anayo hiyo nafasi ya kazi unayotafuta. Sasa hivi uko hapa unamwamini Mungu kwa habari ya 100,000, akupe 100,000 ufungue sijui genge.
Hiyo 100,000 kuna mtu anayo mahali fulani. Maana ni kwamba Mungu akikukutanisha na huyo mtu umepata 100,000. Watu ndio wenye vitu. Unamwamini Mungu kwa gari, kwa ajili ya gari, Mungu akupe gari. Kuna kiwanda kina mtu ameshatengeneza hilo gari. Kila kitu unachokihitaji kwenye maisha, Mungu akikupendelea sana atakupa watu, kwa sababu watu ndio wenye vitu. Lakini jambo lingine, andika pia, watu ni wa muhimu kuliko fursa. Kwa nini watu ni wa muhimu kuliko fursa? Yaani fursa zinatengenezwa na watu. Fursa zenyewe za kwenye maisha, yaani fursa yote unayohitaji, hiyo fursa inatengenezwa na watu. Ili uweze kuuza maji, ni lazima wapatikane watu wenye kiu. Ili uweze kuuza nguo, ni lazima wapatikane watu wenye uhitaji na nini? Na nguo. Ili uweze kufungua hoteli au restaurant au mahali pa kuuza chakula, ni lazima wapatikane watu wenye njaa watakao kuja kwenye hiyo hoteli yako. Watu ndo wanaotengeneza fursa kwenye maisha, lakini pia watu ndo wanaojua fursa zilipo. Unahitaji watu. Kumbuka Naaman kwenye Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza inaongea kwa habari ya Naaman. Naaman alikuwa ni mtu shujaa ambaye alisaidia jeshi lao la Washami kushinda kila vita, kila walipokuwa wanaenda kupigana. Na Biblia inasema Naaman alikuwa na changamoto moja kwenye mwili wake, alikuwa na ukoma. Lakini solution ya ukoma aliyokuwa nao ni kijakazi, binti wa kazi aliyekuwa nyumbani kwake, ambaye alimsaidia akamwambia, sisi tuna mtumishi wa Mungu yupo kwenye nchi yetu kule Israel. Huyu mtumishi wa Mungu ni nabii anaitwa Elisha. Ukienda kwake huu ukoma utatakaswa na utakuwa mtu mzima. Maana yake watu ndio wanaojua fursa zilipo. Usimdharau mtu yeyote ambaye Mungu anakuletea kwenye maisha. Niliwahi kusema hapa wakati fulani, tajiri na Lazaro. Tajiri alikuwa anamdharau Lazaro akiwa duniani, lakini alikuwa hajui ya kwamba kuna siku atamhitaji Lazaro au atahitaji msaada wa Lazaro. Na hiyo siku ilipofika, tajiri anamuomba Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, nakuomba umtume Lazaro achovye kidole kwenye maji anidondoshee tone la maji. Maana hiyo ni kwamba usimdharau mtu, kuna mahali utamhitaji. Wakati mwingine hata ni kwa ajili tu ya kumwagiza, mahali ambapo utakuwa huwezi kwenda kwa wakati huo. Kuna mtu anaweza kukuunganisha na watu wa maana kama yule kijakazi alivyomuunganisha Naamani na watu wa maana. Kitabu cha Marko sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Marko sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Biblia inaongea kwa habari ya mtu mmoja aliyekuwa amepooza na alikuwa na marafiki zake. Hao marafiki zake wakambeba kwenye machela, jamaa amepooza, wakampeleka kwa Yesu. Marafiki hawa, angalia aina ya watu unaojizungushia. Huyu jamaa mara nyingi ni kwamba alikuwa hawezi kujifanyia kitu chochote yeye peke yake. Wakafika wakatoboa dari, wakamshusha. Yesu akamsaidia jamaa akapona. Watu ndo wanaojua fursa zilipo. Maana yake hao watu walikuwa wanajua Yesu alipo, uponyaji wa huyu mtu pia ulipokuwa. Jambo lingine, andika, watu ni wa muhimu kuliko vipawa na karama. Unaweza ukawa una kipawa sawa, una huduma sawa, una karama sawa, lakini unahitaji watu. Hebu tuashumu wewe ni mwimbaji, una kipawa cha kuimba, alafu hauna watu wa kukusikiliza. Kwa sababu hata watakaofanya uende kimataifa, Mungu atakufanya, lakini Mungu atakufanya kupitia watu. Kuna mtu atatokea kule Nigeria, ataupenda wimbo wako, atautangaza kwenye media au ataushare na watu wengine watausikiliza. Kutokea hapo jina lako limeenda. Mungu anathamini watu kuliko hata vipawa na karama. Ukiwa na kipawa, una karama, una huduma, una kitu, usidharau watu. Usidharau watu. Bwana asifiwe sana. Haya, aina za watu unaozihitaji sasa hapa twende kwa haraka haraka, nimeongea mambo mengi hapa kwa haraka. Aina za watu unazozihitaji au aina ya watu unaotakiwa kujizungushia au kuambatana nao kwenye haya maisha kama unataka kutoka kwenye umaskini. Aina ya watu unaotakiwa kujizungushia. Aina ya kwanza ya watu ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. Tena hapa kwenye mabano nimeweka wenye matokeo na ambao Mungu anajifunua kupitia wao. Aina ya kwanza ya watu ambao unatakiwa kuambatana nao ni watumishi wa Mungu wenye matokeo na ambao Mungu anajifunua kupitia wao. Ni watumishi wa Mungu wenye matokeo ambao Mungu anajifunua Kupitia wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Aya. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 na 41. Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 na 41. Kwa nini uambatane na watumishi wa Mungu? Jambo la kwanza, watumishi wa Mungu wanaweza wakaathiri maisha yako kwa neema zilizo juu yao. Watumishi wa Mungu wanaweza wakaathiri maisha yako kwa neema zilizo juu yao. Ndio hiyo Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 na 41. Anasemaje? Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 na 41.
Neno la Mungu linasema, awapokeaye ninyi
Neno la Mungu linasema anayewapokea watumishi wa Mungu, anayejitafutia watumishi wa Mungu kuwa watu wake wa karibu.
anipokea mimi,
Biblia inasema anakuwa amempokea nani? Maana yake kila unapojenga urafiki na mtumishi wa Mungu, mara nyingine kwamba unajizidi kujenga urafiki na Mungu. Kila unapozidi kumkaribia mtumishi wa Mungu, ndivyo unapozidi kwa nini unazidi kumkaribia Mungu? Kwa sababu Mungu yuko ndani yake. Maana yake unazidi kumkaribia huyo Mungu aliye ndani yake.
naye anipokeaye mimi,
Naye anayempokea
anayempokea Yesu, ampokea yeye aliyenituma.
Yesu, maana yake ukimpokea pia mtumishi wa Mungu. Yesu hapa alikuwa anaongea kama mtu aliyeko duniani. Maana yake ukimpokea mtumishi wa Mungu kwenye maisha yako, unakuwa umempokea na yule aliyemtuma. Sasa angalia, ukishampokea kuna vitu vinaanza kutokea kwenye maisha yako.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii
Ukimpokea nabii kwa kuwa ni nabii, unapata thawabu, neema, kinachomtunza huyo mtu, kinachomlinda huyo mtu.
apata thawabu ya nabii.
Ngoja niwape ushuhuda sasa. Jana tulimaliza ibada kule, tulianza ibada kule saa 10 kule kwa wanafunzi, tulikuwa kule Kibamba. Na nilikuwa naendesha gari anyway. Kwa hiyo nilikuwa nimempeleka baba na barabara ilikuwa mbovu sana. Mbovu sana. Lakini namshukuru Mungu gari lilikuwa zuri. Wakati tunarudi tukafika mahali gari likatuishia mafuta. Ila kiukweli kabisa baadaye sana ndo nilikuja kugundua shida ilikuwa mafuta. Tukafanya utaratibu. Kwanza kabla hatujaishiwa mafuta tulikwama. Tulikwama mahali pabaya mno. Tukakaa pale karibu dakika kama 10, wakapatikana bodaboda wakaja pale wakatusukuma wakatutoa, tukatoka. Ila kwa mimi nilikuwa najua kabisa kwa aina yangu ya uendeshaji mimi sio wa kukwama pale mahali. Ila sasa siwezi nikawaambia abiria. Unajua dereva hawezi wakati mwingine mpaka aseme, "Hey, jamani kila mtu apambanie, ajipambanie." Ni hatua ya mwisho sana. Huwa anahitaji kupambana kwa hatua zote. Kwa hiyo sikutaka kuambia chochote, mimi nikawa nimenyamaza naendelea kuendesha. Tulipotoka pale wale bodaboda walitutoa pale. Tumetembea tu kidogo mafuta yakaisha. Ikabidi niache gari pale nitafute bodaboda niende mpaka Sheli. Kulikuwa na umbali. Nimeenda mpaka Sheli, mvua inaanza kunyesha. Saa hiyo ni saa 5 kasoro usiku. Na tunatoka kwenye ibada kule. Nimeenda Sheli, nimerudi na mafuta yangu, nimeweka kwenye gari. Washa gari, linawaka, linazima. Tuko watu kama saa 8, tulikuwa watu 8 kwenye gari. Washa linawaka, linazima. Washa linawaka, linazima. Bwana akatusaidia, tukabidi tuwe tunalisindikiza kwa kunena kwa lugha. Nena kwa lugha, saa nyingine tunaomba, tunaomba, tunakemea kwa jina la Yesu. Haya twende, twende, tunaenda, tunaenda, tunaenda. Mungu akatusaidia tukatoka kule maporini tukafika Lami. Tukaingia tena Sheli, tukaweka mafuta mengine ya 30,000. Tukijua shida ni nini? Ni mafuta. Lakini kiukweli kabisa shida ilikuwa mafuta. Wakati huo inaelekea saa 6 kasoro. Tukatoka pale Sheli tukatembea tembea tena kidogo kwa neema ya Mungu tukakaribia kufika Magufuli. Gari likakataa kabisa. Tukakaa pale saa 6. Saa 6 usiku. Sasa tukiwa pale ikabidi tupate wazo. Tulikuwa na Pastor Jordan na mabinti watatu na Pastor Chilambo na Pastor Sam na baba. Tukapata wazo, baba akasema tuite Bolt tuondoke hapa, tuache watu wawili na gari, kwa sababu mimi nahitaji kujiandaa na ibada ya asubuhi, Pastor Jordan anahitaji kujiandaa na ibada ya asubuhi, na baba naye pia, kwa sababu baba sasa hivi yuko Sabasaba, alikuwa anajiandaa na ibada ya asubuhi. Kwa hiyo tukaona ni bora sisi tukatangulia, tukaacha watu pale, tukaenda nyumbani. Bolt ikaja ikatuchukua pale. Mpaka Bolt imekuja ni saa 7. Tukapanda Bolt.
Kwenye Bolt tukabebana. Kule nyuma tulikuwa tumekaa watu sita. Na no, watu watano na baba wa sita. Maana yake watu sita tumepanda kwenye gari moja na dereva wa saba. Imetembea, tumepita tu pale Magufuli, tumeenda mbele kidogo. Nikiwa nimekaa, nikawa naona jiwe liko katikati ya barabara. Nikataka nimwambie dereva, unaona lile jiwe? Lakini ukiangalia vizuri, ulioni kama jiwe, unaona kama mfuko mweupe. Nikahisi dereva yuko makini, anaona. Kwa hiyo nikanyamaza, tukaendelea kuongea na Pastor Jordan, napiga story. Tunaongea ibada ya jinsi itakavyokuwa na nini. Nikashangaa dereva anyway amefika amelipiga lile jiwe. Gari ikaenda kushoto, inataka kwenda kuvuka barabara ya mia upande wa pili, ikarudi tena hivi, tukajikuta tuko mwisho wa barabara. Anyway, sikuogopa. Sikuogopa kwa sababu kwenye ibada baba aliongea kitu kimoja, akasema kuna watu matukio fulani yakitokea kilichomjaza ndicho kinachotoka. Kwenye hiyo ibada tuliyotoka. Akasema kuna mtu anaweza katokea tukio fulani au ajali, akasema mama, lile tukio lilipotokea, baba alitamka, nadhani alitamka kwa jina la Yesu. Ile gari tukaikuta ikarudi pembeni. Ilikuwa imeanza kwenda hivi, maana yake tulikuwa tuhamia upande wa pili wa barabara. Tulikuwa kwenye speed. Kuja kushuka kwenye gari naangalia tairi ya upande wa baba imebasti. Narudi nyuma nikalitoa lile jiwe katikati ya barabara. Nikiwa naenda akapita bodaboda mmoja kwa haraka, ikabidi nirudi pembeni. Nataka kwenda, katokea bajaji huko anakuja speed, kaja tena naye kapiga kwenye lile jiwe, akatupwa nje ya bajaji, akawa anaenda kwa kubirimika. Bajaji ile ikaenda speed, ikaja ikagonga nyuma ya ile gari tulikuwepo. Na wengine walikuwa wanashuka kwenye gari. Kioo cha bajaji kikaharibika, tairi ya mbele ya bajaji imepasuka mpaka imepinda. Sasa hiyo ni saa 7 usiku. Bwana asifiwe sana. Ninakueleza haya, ukifuatana na nabii kuna thawabu ya unabii. Mimi naamini jana nimepona, sio kwa sababu mimi naomba sana. Niliambatana na mtu ambaye huwa anakiri hapa kanisani, anasema siwezi. Baba huwa anasema aseme. Maana yake mimi sasa niko kwenye hilo hilo gari ili yeye afe. Na yeye ndo alikuwa mbele, jiwe maana yake waliotakiwa kuanza kufa ni wale wa mbele. Kwa sababu si ndo ameanza kupiga jiwe. Bwana asifiwe sana. Unanielewa kweli vizuri? Lile jambo nashindwa nikuelezee kwa picha gani nzuri, lakini ndivyo ilivyotokea. Na mimi niko hapa ni mzima na ninaendelea kumhubiri Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilifika nyumbani usiku sana, nilifika nyumbani saa 8 kama kasoro dakika 7 by the grace of God. Na wakati haya matukio yote yanatokea, Mungu ni wa ajabu sana. Hela iliyokuwepo mfukoni kwa watu wote ni shilingi 10,000 peke yake. Kuanzia kule Sheli tunapoenda tulikuwa tunalipa hela kwa njia ya simu. Wakatukubalia, na pale kulikuwa hakuna hata lipa. Yaani yule dada ikabidi sasa kwa kutuamini aseme nawapiga na picha ili mkirudisha hela niwatafute kwa picha. Tukamwambia dada tuko tayari kwa lolote kwa sababu tukiangalia muda umeenda. Bolt wenyewe tulikuwa tumlipe kwa simu. Bwana asifiwe sana. Mungu anatulinda, sema amen. Kwa hiyo ukisikia baba anasema anakufa, that is practical, hawezi akafa. Hivi kweli imagine eti leo unatangaziwa kwamba baba, kwanza hata kuimagine haiji kwenye akili katika jina la Yesu. Nimesema kwa nini uambatane na watumishi wa Mungu? Kwa sababu unajivutia neema zilizo juu yao. Maana yake chochote kinachomhudumia yule mtu kinaanza kukuhudumia wewe. Unamkumbuka yule mwanamke wa Sarepta kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17, nadhani kuanzia mstari wa 11 na kuendelea. Biblia inasema huyu mwanamke alipomkaribisha Elia, chakula kilichokuwa kimebakia ni kile ambacho angekula, na baada ya hapo alikuwa anatazamia nini? Kufa. Maana yake alikuwa anatarajia kwamba kuna kuishi baada ya hapo. Lakini alivyoanza kuambatana na mtumishi wa Mungu Elia, akawa anamhudumia mtumishi wa Mungu Elia, akavuta neema. Kumbuka Elia alikuwa ameshatangaza mvua isiwepo juu ya nchi, maana yake mazao hamna. Elia alikuwa na historia, amewahi kulishwa na kunguru. Kunguru tukiwa kule Wolfby, mtu mmoja alituelezea kunguru ni ndege ambaye akisikwa na njaa sana anaweza akala hata watoto wake. Akisikwa na nini? Na njaa anakula nini? Watoto. Kunguru ni ndege mchafu, anakula mpaka mizoga. Lakini huyo huyo ndo Mungu alikuwa anamtuma abebe nyama na mkate ampelekee Elia. Kwa hiyo mwanamke, kwa hiyo historia ya Elia alijua kabisa nikiambatana na Elia, hata tukila hiki chakula changu kikaisha, yule kunguru hajafa, ana uwezo wa kuleta tena nyama na mkate. Tena safari hii nitakula na nyama kwa sababu alichokuwa amebakia nacho ni unga peke yake. Kwa hiyo nitakula nyama. Alipoambatana na Elia aliishiwa hakuishiwa? Hakuishiwa. Yesu anawaambia mtu yeyote ambaye ataambatana na mimi ameacha vitu vingine vyote, jambo la kwanza atapata mara 100. Kuna thawabu inayoanza kuja kwenye maisha yako Kulingana na aina ya watumishi wa Mungu unaowafuatilia. Kwa hiyo pia kwa kusema hivi, usiwe mwepesi wa kumsema kila mtu. Yaani umesikia mtumishi fulani wa Mungu kwa sababu watu wengine wanamsema, wewe huna uthibitisho wowote. Na wewe unaingia kwenye jukumu la kumsema. Maana nyingine ni kwamba utasababisha mkono wa Mungu ulio juu yake uje ukupige kama utakuwa unamsema vibaya. Kama utakuwa unamsema vizuri, maana yake mkono wa Mungu ulio juu yake utakuja kukusaidia. Ampokeaye nabii kwa sababu ni nabii
Apata thawabu ya nabii.
atapata thawabu ya nabii. Bwana asifiwe sana. Na nini tena?
Ampokee mwenye haki kwa sababu ni mwenye haki, atapata thawabu ya mwenye haki.
Atapata thawabu ya mwenye haki. Maana ukimpokea mwinjilisti kwa sababu ni mwinjilisti, utapata thawabu ya mwinjilisti. Umpokeaye mtume kwa sababu ni mtume, utapata thawabu ya mtume. Aina ya pili ya watu wanaotakiwa jambo lingine, watu wa Mungu wataathiri maisha yako kwa baraka zilizo juu yao. Matamko atakayokuwa wanakutamkia. Kuna mtu ukitamkiwa tu huwezi kufa. Ukweli kabisa kwenye ulimwengu wa roho mambo yanabadilika. Mimi maisha yangu mwaka huu ya ukuu na kuzidishiwa ukuu ni matokeo ya matamko ya baba. Bwana asifiwe sana. Aya, jambo lingine, watu wakuu kwenye maisha yako ukiambatana nao. Aya, ashumu watu wa Misri walioambatana na Yusufu, kilitokea nini? Miaka 7 ya njaa walikufa? Hawakufa. Maana yake watumishi wa Mungu ni watu wenye macho wanaoweza kuona kesho wakiwa leo, wanaoweza kuona mambo yajayo wakiwa leo. Ukiambatana nao umekuwa salama, kwa sababu wao wanajua cha kufanya kesho kabla kesho haijafika. Lakini jambo la pili, mtumishi wa Mungu Elisha kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6 ukianza mstari wa 7 na kuendelea, anasema siku moja akiwa nyumbani, mtumishi wake ameamka asubuhi, anaangalia nje, anaona amezungukwa na majeshi ya watu waovu. Biblia anasema akafika mahali akaingia naye akamwambia, bwana wangu leo tumeisha. Habari yetu leo imeisha. Huko nje ukitoka kuna watu wa kila aina, wenye mapanga, wenye marungu, wenye visu, wenye silaha za kila aina. Elisha akamwambia, wewe hujui walio upande wetu jinsi walivyo wengi. Maana nyingine ni kwamba usalama wa watu wote waliokuwa wanaambatana, mtu yote aliambatana na Elisha alikuwa anakuwa salama, haijalishi ni adui gani atainuka juu yake. Bwana asifiwe sana. Aya, ukiambatana na watumishi wa Mungu pia unakuwa umemsababisha Mungu wake awe Mungu wako. Unamkumbuka Ruti? Ruti aliambatana na Naomi, akamwambia mahali ambapo nimefika ni kwamba watu wako wanakuwa watu wangu, Mungu wako anakuwa Mungu wangu. Maana yake Mungu anayekuhudumia wewe atanihudumia na mimi. Kama huyo Mungu anakupa wewe neno la kusema na watu wengine, mimi huyo Mungu atanipa pia cha kufanya. Ukiambatana na mtumishi wa Mungu, hata watu wake wanafika mahali wanaanza kuwa watu wako. Kwa mfano sisi hapa wote ni familia. Na ni kwa sababu gani tumeambatana na maono ya mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Dickson? Maana yake kama sio baba wengi tusingekutana hapa. Tungekutana hapa makanisa mengine kwa sababu ya hivyo na hivyo na hivyo. Aina ya pili ya watu unaotakiwa kuambatana nao ni watu wenye ushawishi na waliokuzidi matokeo. Watu wenye ushawishi, nina dakika chache za kumalizia hapa. Watu wenye ushawishi na waliokuzidi matokeo. Na hao watu unaambatana nao kwa sababu unataka kuwa kama wao au unataka kufika hapo walipo. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema Paulo anawaambia watu, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Mara nyingine jambo la kwanza ndio ile jambo la kwanza nikawa nakwambia watu wa aina ya kwanza watu wanaotakiwa kuwafuata ni watumishi wa Mungu kwa sababu mbele yao yupo Kristo. Paulo alikuwa anaweka kigezo, mtu yeyote unayetaka kumfuata usimfuate tu yeye kwa kumwangalia yeye, angalia pia ni nani yuko mbele yake. Angalia pia hatima yake ni wapi. Kwa sababu Paulo anaposema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, maana yake hatima ya Paulo na Paulo anapoelekea ni kwa Kristo. Yaani Paulo anaelekea kuishia kwa Kristo au anaelekea kuwa kama Kristo. Maana yake ukimfuata Paulo, wewe uliye chini yake, hatima yako na wewe itakuwa ni kama kuwa kama Kristo au kufika Kristo alipo. Kwa jambo la pili nimesema ambatana na watu jizungushie watu wenye ushawishi. Aya. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 9. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 9. Mtumishi wa Mungu tusaidie kusoma hapo.
Neno la Mungu linasema sura ya 40 mstari wa 9, mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake,
Neno la Mungu linasema. Mnyweshaji mkuu akamhadisia Yusufu ndoto yake.
akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu Matatu, nao ulikuwa kana unamea, na kama unamea ukachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva.
Akamwambia, katika ndoto yangu huyu nimeota
Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake.
Anyway, twende vuka kama mistari miwili mbele.
Mstari wa 14. Na ila nafikiri akati anatafsiria ndoto. Mstari wa 13, baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake.
Ndio. Endelea sasa, endelea, nataka uendelee, kuna kitu nakitaka hapa.
Ila unikumbuke mimi.
Yes, mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 14,
Mstari wa 14. Maana yake Mwanzo sura ya 40 mstari wa 9 mpaka 14. Ila unikumbuke mimi utakapopata nini?
mimi utakapopata mema
Mema.
ukanifanyie fadhili na kuomba unitaje kwa Farao
Ukanifanyie fadhili na kuomba unitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, maana yake katika gereza.
na kunitoa katika nyumba hii.
Yusufu alikuwa na akili sana. Alikuwa na kipawa, lakini alikuwa anajua kipawa chake hakina kazi kama hatapata mtu wa kumtaja mahali wanapokaa wakuu. Yusufu alikuwa anajua kipawa hakina nini? Hakina kazi, au hatafika anapoelekea. Kweli kabisa karama anayo. Kweli kabisa nguvu za Mungu anazo. Kama ni sauti ya kuimba anayo. Lakini anahitaji mtu wa kumtaja mahali ambapo watu wakuu wapo. Kama ni uwezo wa kushona nguo anao, lakini anahitaji mtu wa kumtaja mahali ambapo watu wakuu wapo ili apate nafasi ya kuwashonea watu wakuu nguo. Kama ni biashara unauza, ni kweli kabisa biashara unayo tayari, lakini unahitaji mtu wa kuku. Huyu mnyweshaji alikuwa ni mtu ambaye anampelekea mfalme divai, vinywaji. Yani alikuwa ni mnyweshaji ndio anampelekea mfalme, tuseme hata maji anapeleka, sijui mzawa divai anapeleka, chochote ambacho kilikuwa ni cha kunywa alikuwa anapeleka kwa Farao. Maana nyingine ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye Farao anamwamini sana. Watu ambao wanahusika kwenye kuwalisha au kuwanyesha wafalme ni watu ambao ni wa muhimu sana kwa mfalme. Kwa sababu muda wote anaweza kuamua afya ya mfalme iweje. Anaweza akashirikishwa siri na mtu akataka kumuua mfalme. Bwana asifiwe sana. Maana nyingine ni kwamba huyu jamaa alikuwa, Yusufu alikuwa anajua hii ndoto hii nimetafsiri, lakini hiyo tu haitoshi. Ndugu yangu, na kuomba ukanitaje huko, kwa sababu alikuwa anajua akitajwa huko atatoka kwenye utumwa. Unajua kutafsiri ndoto lakini uko gerezani. Una kipawa lakini maisha yako hayaendani na kipawa ulichobeba. Una kesho kubwa lakini kesho kubwa haifanani na hapo ulipo. Unahitaji watu. Yule jamaa alikaa kwenye kisima kwa miaka 38. Moja kati ya kitu baba alisema jana, alisema kilichofanya Yesu amjie yule mtu ni kwamba yule jamaa na miaka yote hiyo ambayo alikuwa amekosa mtu wa kukata tamaa, alikuwa anaamini kuna siku mtu atatokea atanitoa hapa. Mungu akifika mahali akiona watu hawaji kwenye maisha yako atakuja mwenyewe. Narudia tena, Mungu akifika mahali akiona ndugu hataki kusaidia, marafiki hawataki kusaidia anyway, huwa anakuja mwenyewe anakusaidia yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu unanielewa? Mara nyingine ukifika mahali usiwe distracted kwamba watu hawaji sasa, hawaji sasa, na wewe jikatie tamaa. Usijikatie tamaa. For 38 years huyu jamaa amekaa sehemu moja, anaangalia wenzake wanavyopona, wanaondoka. Wanapona, hata wengine walikuwa marafiki zake, kasaidiwa kaenda kapona, haji kumchukua amsaidie, anaondoka anamwacha. Anapona, anaondoka. Anapona, aliyotegemea anamsaidia hawajamsaidia. Anapona, anaondoka. Lakini alikuwa hajakata tamaa. Alikuwa anaamini siku yangu inakuja. Na baada ya ombi hili, muombe Mungu akupe watu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 22. Fungua hapo haraka haraka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 22. Biblia inasema na siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia. Biblia inasema na siku kwa siku, kwa siku kwa siku. Maana yake kila siku Mungu anaweza kukuletea watu wa kukusaidia. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 22. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 22. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 22. Na siku kwa siku walikuwa wanamjia Daudi. Hii ni prayer point yangu mimi huwa. Mimi nina prayer point zangu kama 7. Hii ni mojawapo ya hizo prayer point. Na siku kwa siku. Hebu soma.
Neno la Mungu linasema, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 22, maana siku kwa siku humjia Daudi
Mstari wa 22. Siku kwa siku humjia Daudi, humjia Joseph
watu wa kumsaidia,
watu wa kumsaidia,
hata wakapata kuwa jeshi kubwa
hata wakapata kuwa jeshi kubwa
kama jeshi la Mungu.
kama jeshi la Mungu. Yaani Daudi alifika mahali watu walionao Ni jeshi kubwa kama lilivyo jeshi la Mungu. Yaani jeshi la Mungu haliwezi kushindwa chochote, ndivyo jeshi la Daudi lilivyokuwa. Na ndio maana jamaa Daudi alikuwa akipata shauku hata kitu chochote. Daudi alipata shauku ya kiu, alikuwa na kiu, akamwambia watu najisikia kama nahitaji maji. Na mahali maji yalipokuwa yanapatikana ni katikati ya kambi ya adui za Daudi. Lakini watu watatu tu walipenya wakachota maji wakamletea. Jeshi. Ukiona ili jeshi wakati linamfuata Daudi, hawakuwa jeshi. Nisikilize, kuna watu Mungu atakuletea wamechoka. Mwingine anakuja kwa ajili ya kukukopa. Lakini ndio mtu ambaye Mungu amekuletea ili umsaidie siku fulani akufai kwenye maisha. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 23, uone aina ya watu waliomfuata Daudi. Hawakuwa watu wenye bunduki na mkuki. Walienda kama watu waliochoka na maisha, wamepigwa na maisha, hana hela ya kula, hawezi kujivalisha hata mwenyewe. Samueli wa kwanza 23 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, Samueli wa kwanza sura ya 23 mstari wa kwanza. Kisha wakamwambia Daudi, kusema, angalia Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni.
Wakamwambia Daudi Twende mstari wa pili.
Basi Daudi akamuuliza Bwana, kusema, je, niende nikawapige hao Wafilisti?
Daudi akamuuliza Bwana.
Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila.
Mstari wa
Ila watu wake Daudi wakamwambia, tazama sisi tunaogopa hapa katika Yuda. Je, si zaidi tukienda Keila juu ya majeshi ya Wafilisti?
Hebu rudi 22 mstari wa kwanza. 22.
Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu.
Yes, ni 22 mstari wa kwanza na wa pili. 22, Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema basi Daudi akaondoka huko akaenda katika pango la Adulamu.
Na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko.
Wakamwendea huko. Sikiliza watu waliomwendea sasa mstari wa pili.
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
Kila mtu aliyekuwa katika hali nzuri, kila mtu aliyekuwa katika afya, maana yake walienda watu ambao wamechoka, hana kodi ndo ameenda. Mtu ambaye hana hela ya kula ndo amemfuata Daudi. Daudi alikuwa anajua thamani ya watu kwenye maisha, ndo maana hakuwakataa. Alikuwa anajua kuna siku mimi nitachoka, hao watu watapigana kwa niaba yangu, ndio maana hakuwakataa. Lakini pia ili mtu ampokee mtu asiyejiweza ni lazima aone kilicho ndani yake na sio kilicho nje yake. Ukiangalia watu kwa muonekano wa nje, wakati mwingine unaweza kawa hawaendani na kile walichokibeba ndani. Yaani muonekano wa nje unaweza kawa unawakataa. Kama ambapo Samueli alifika nyumbani kwa kina Daudi, anamwangalia Daudi anaona mbona huyu ni kijana mdogo sana. Ni kama vile Mungu anachoniambia kuhusu yeye na muonekano wake havifanani. Watu wenye dhiki,
na kwa kila mtu aliyekuwa na deni,
maana yake ni watu pia walio na madeni. Kwa hiyo kazi ya kwanza Daudi alionayo ni kuwasaidia waondoke katika dhiki, lakini pia wengine walienda kwa Daudi kwa sababu wana madeni. Maana yake Daudi anatakiwa awasaidie kulipa nini? Madeni.
na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao
Wenye uchungu mioyoni mwao, wengine wameumizwa na vitu vingine kama hivyo.
wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao.
Naye akawa jemedari. Yaani wamekusanyika kwake, lakini jamaa amekuwa jemedari wao. Maana yake lilikuwa ni jeshi. Jeshi la watu wenye madeni, jeshi la watu wenye dhiki, jeshi la watu wenye uchungu.
Nao walikuwa
Na hao watu uchungu waliokuwa nao mwingine mimi naamini uchungu wa maisha. Wanatamani kutoka kwenye madeni, wanatamani kupokea mabadiliko fulani kwenye maisha yao, wanatamani kutoka kwenye dhiki. Walikuwa na uchungu na maisha yao. Kwa hiyo walipopata mtu sahihi, Daudi ambaye alikuwa na future kubwa, alikuwa na picha kubwa yanapoelekea. Daudi ambaye tayari alikuwa ameshapakwa mafuta, akajua huyu mtu tukiambatana naye vizuri ni mwisho wa madeni, ni mwisho wa dhiki, kuna siku na sisi tutakuwa majemedari. Ukisoma habari zao baadaye kwenye Samueli wa pili, ndo nadhani sasa 23, Samueli wa pili 23, utaona jinsi walivyokuwa watu majitu. Mtu mmoja anasimama anaua watu 100. Kuna jamaa mmoja alikuwa anasimama anashika upanga wake anaua hata watu 300 kwa wakati mmoja. Biblia inasema mpaka ilifika mahali alikuwa amechoka, upanga ukashikamana na mkono. Yaani hata akifanya hivi upanga huwezi ukatoka. Upanga ulifika mahali unashikamana na mkono. Mtu. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanatumia makombeo kupiga watu. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa, naomba tuishie hapo. Aina nyingine ya watu nataja sasa kwa haraka haraka. Haya, ngoja kwanza tusiende mbali. Hapo kwenye watu wenye ushawishi na wanaokuzidi matokeo, watakusaidiaje hao watu? Jambo la kwanza, watakujulisha siri za kufika walipo. Watakujulisha siri za kufika walipo. Jambo lingine, watakuamsha kila unapotaka kukata tamaa au kuacha. Watakuamsha.
Kila unapotaka kukata tamaa au kuacha. Jambo lingine, watakufanyia impartation au uwekezo wa vitu vya walivyo navyo, impartation ya maarifa, impartation ya neema au nguvu au chochote wanachokijua kuhusiana na au kilichowafikisha hapo walipo. Aya, aina nyingine ya watu unaowahitaji ni watu wanaokupenda. Halo, sema watu wanaonipenda. Sema kwa sauti, watu wanaonipenda. Aina nyingine ya watu kwenye haya maisha usihangaike na watu wasiokupenda. Wewe tafuta kujua ni nani anayekupenda, ambatana naye. Unahitaji watu wanaokupenda. Yesu alikuwa na muda na watu wasiompenda. Anamuuliza Petro, na wewe vipi? Unataka kuwa kama Yuda? Unanipenda? Niambie moja nijue tunaachana au tunaendelea. Anamuuliza mara ya kwanza, anamuuliza mara ya pili, anamuuliza mara ya tatu. Yesu yuko serious, anataka kuambatana na watu wanaompenda. Na ndio maana anasema Mungu mwenyewe yuko serious, anasema anawapenda wamfanyeje? Anawapenda wamuitao, anapenda wamuombao, anapenda wanaokuja kanisani. Mungu yuko serious na haya maisha, naye anapenda wanaompenda. Tafuta watu wanaokupenda, watakaoambatana na wewe. Watu wanaokupenda wakati mwingine wanaweza kuwa tayari hata kutoa maisha yao kwa ajili yako. Watu wanaokupenda. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inaongea kwa habari za mtu mmoja anaitwa Yonathan ambaye alimpenda Daudi. Huyu jamaa alimpenda Daudi kama nafsi yake. Alifika mahali yeye ndo alikuwa anatakiwa amrithi baba yake awe mfalme atakayefuata, lakini alifika mahali anampa Daudi hiyo nafasi. Watu wanaokupenda. Daudi alikuwa concentrate na Sauli asiyempenda. Alikuwa ana concentrate na Yonathan anayempenda. Daudi alikuwa hata akienda ameenda panaitwaje mfalme anapokaa? Ikulu. Sema ikulu sasa. Ameenda ikulu. Yeye alikuwa ana concentrate na maneno au na mambo anayoongea na Yonathan sana kuliko hata anayoongea na mfalme sana. Angalia ni nani anayekupenda, ambatana naye. Aya, kingine, aina nyingine ya watu unaowahitaji ni watu watakao kuongelea vizuri, watakao kiongelea vizuri kile ulichokibeba. Watu watakao kiongelea vizuri kile ulichokibeba. Watu watakao kiongelea vizuri kile ulichokibeba. Andika Mwanzo, no, Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 16 mpaka 18. Utaenda kusoma, utaona jinsi ambavyo mtu mmoja anamwongelea Daudi vizuri mbele za mfalme. Nimesema aina nyingine ya watu unaohitaji ni watu watakao kiongelea vizuri kile ulichokibeba, watakao iongelea biashara yako vizuri, watakao iongelea huduma yako vizuri, watakao iongelea kazi yako vizuri. Yaani watu ambao watakuwa wanakusifia hata ofisini watakuwa wanakuongelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta watu wa hivi ndio wawe watu utakaojizungushia. Watu hawa watafanyika kama viunganishi, watakuwa kama daraja kwenye maisha yako. Watakuunganisha na vitu fulani na matukio fulani ya muhimu ambayo yanatakiwa kutokea kwenye maisha yako. Watakuunganisha na watu fulani wa muhimu ambao wanatakiwa kukuinua kwenye maisha yako. Aina hii ya watu ni kama alivyokuwa mnyweshaji mbele za mfalme. Mnyweshaji alimuongelea vizuri mbele Yusufu mbele za mfalme. Aina hii ya watu ni kama ambavyo Daudi alivyoongelewa vizuri mbele za mfalme. Aina hii ya watu ni kama ambavyo nani mwingine ambaye aliongelewa vizuri kwenye Biblia? Yusufu. Yes, Yusufu aliongelewa na mnyweshaji. Mwingine aliongelewa vizuri kwenye Biblia? Dorcas. Yes, kuna watu walimuongelea vizuri. Wakasema huyu ni mtu aliyetusaidia, ni mtu aliyepambana kwa ajili yetu. Aisee, huyu mtu anatakiwa kufufuka. Maana tafuta watu watakao kuwa wanakuongelea vizuri wewe pamoja na kile ulichofanyeje, ulichokibeba. Funika macho yako tumshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya neno lako. Ninakupa sifa na utukufu. Asante kwa kutufundisha asubuhi ya leo. Asante kwa uweza wako na nguvu zako ambazo ziko mahali hapa. Asante kwa kanuni hii ya watu. Baba, ninamwombea kila mtu aliyoko mahali hapa. Jambo la kwanza, mpe watu siku kwa siku watakaomsaidia, watu watakaomjenga, watu watakaomuongezea maarifa, watakaomuongezea hekima. Bwana Yesu, ninaomba kama ulivyosema mtu akiambatana wenye hekima anakuwa mwenye hekima. Mpe watu watakao kuwa marafiki zake ambao ni matajiri, watu wenye maono makubwa, watu wenye ndoto kubwa, watu wenye ushawishi kwenye nchi na kwenye taifa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tupe watu watakaoyataja majina yetu mahali ambapo sisi hatutaweza kufika. Tupe watu watakaoyataja majina yetu mahali ambapo hatutaweza kwenda. Tupe watu watakaoyataja majina yetu mahali ambapo sauti zetu haziwezi kufika, katika jina la Yesu. Kama ambavyo yule mjakazi alimnena vizuri Elisha, alipokuwa kwenye nchi ya watu. Baba, tuinulie watu kwenye mataifa mengine watakao kiongelea tulichokibeba vizuri. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Naweza kumshangilia Bwana Yesu. Haleluya. Naomba nikupongeze kwa kuja kwenye ibada. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwanza. Haleluya. Baba anawasalimia, amewasalimia sana asubuhi ya leo. Hebu mshangilie Mungu tena kwa ajili ya baba yetu. Amewasalimia asubuhi ya leo, nilikuwa naongea naye pia asubuhi. Yeye anaendelea vizuri kabisa na baadaye pia atakuwepo hapa. Amen. Kwa neema ya Mungu leo atakuwa na ibada mbili. Hapa atakuja mwisho kabisa. Atakuwa na ibada ambayo imeshaanza kule Sabasaba, nadhani inaweza ikawa imeshaisha sasa hivi, inaweza ikawa iko Makongo. Na kule Makongo leo atakuwa anahubiri mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani baadaye akija atakuelezea baadhi ya mambo ikiwemo kuhusiana na kanisa letu la Makongo. Kwa wale ambao wameshaona kwenye mitandao ya kijamii au kwenye magrupu ya WhatsApp, mtakuwa mnafahamu kinachoendelea. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kwa neema ya Mungu tumeshapata mchungaji atakayekuwa kule. Hebu mpigie Bwana makofi tena. Tuna mchungaji tayari kule. Amen. Hii nyumba haishiwi vyombo. Hii nyumba haishiwi vyombo. Ukienda kila mahali vyombo vipo. Hivi hata angetokea mchungaji hajatokea, wewe unaweza ukaenda kule Goba ukachunga kwa neno unalokula hapa kila siku. Halo. Bwana asifiwe. Naomba nimkaribishe katibu kama amefika. Wakati huu nitoe tangazo ambalo baba amenipa. Baba ameniambia mwisho kabisa wa ibada anataka kuonana na wenyeji wote wa kanisani. Na kuna mambo kama mawili makubwa ambayo anataka kuja kuyaongelea. Bwana asifiwe sana. Wote tunafahamu ya kwamba wiki ijayo Jumapili tutakuwa ni siku yetu ya maono haya kufikisha miaka mingapi? Miaka 7. Na kama tunafikisha miaka 7, maana yake katika ulimwengu wa roho 7 sio namba ya kawaida. Kwenye ulimwengu wa roho ni namba ambayo inamaanisha mzunguko umeisha, tunaanza mzunguko mwingine. Biblia inasema Mungu alipofika siku ya 6, siku ya 7 alipofika akapumzika, akajikusanya kwa ajili ya kuanza mzunguko mwingine siku inayofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kitu. Lakini pia kwenye siku hiyo itakuwa pia ni siku ya kuzaliwa kwa baba yetu Pastor Dickson Kabigumila. Bwana asifiwe sana. Na tunahitaji pia kufanya kitu kwa ajili ya siku hiyo, na ninamwamini Mungu itakuwa ni ya baraka sana. Kwa hiyo baba atakuja ili atupe utaratibu wa hayo mambo mawili kuhusiana na anniversary hiyo ya kanisa ya miaka 7, lakini pia kuhusiana na siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo baada ya hapa mimi nitakuwa na wageni, lakini baba atakuwa na wenyeji wa kanisa. Ninaomba tena na nakuomba tena na tena na tena, tafadhali usiondoke kabla baba hajafika. Kwa leo jitahidi kuvumilia. Amen. Hata kawia ibada Goba kule inaisha saa 7 kamili kule Goba. Maana yake atawahi pia kufika hapa kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Karibu baba.